Na mtazamaji, shirika la utafiti wa baharini na samaki nchini KEMFRI sasa limeanzisha mradi maalum wa kilimo unaotumia maji ya chumvi yaliyosafishwa kufanyia zaraa. Ni mradi ambao kulingana na afisa wa shirika hilo Daktari Joseph Kamau unalenga kuimarisha kilimo biashara nchini na kunufaisha maeneo kame humu nchini. Mradi huo tayari umezinduliwa nchini Kenya na Somalia kutokana na hali kame ya sehemu hizo na kuonyesha manufaa katika nchi za Oman na Australia. Kulingana na Kamau, endapo mradi huo utafaulu, huenda ukatoa suluhu ya kudumu kwa tatizo la uhaba wa chakula hasa katika maeneo kame humu nchini. Wakazi kutoka eneo la Kadzuoni wanatazamia kufaidika, kwani muda wa kuyageuza maji hayo ya chumvi kuwa safi ni chache mno.
Wakati kuna ile huu mradi unatumia mbinu rahisi sana ambayo inahusisha jua na upepo mkali. Sasa yale maji ambayo ni ya chumvi tunayaleta, alafu tunayapump kwa kutumia sola. Yanapitia sehemu ambayo ni ya imeundwa na maboksi fulani fulani. Sasa yale maji yakinyunyiziwa kwenye yale maboksi, yale maboksi yanaloa maji ya chumvi. Alafu ule upepo ukija unapiga yale maboksi na kuweza kufanya yale maji yakaweze kuyeyuka, yani kuevaporate. Alafu yanaingia katika greenhouse.
Kwanza kabisa ulipoanza huu mradi, wakaaji wa Kadzuoni walikuwa wananufaika, wanapata makazi. Halafu mimi mwenye shamba pia nami shamba linapokuwa huu mradi ukiwa umekamilika, mimi pia nitanufaika na jamii pia nao watanufaika.